Shukran jazilan Okello Dennis Kevin kwa fursa hii ya kuweza kupambanua habari ambapo madaktari 58 nchini wa upasuaji wameweza kufaulu kufanikisha kutenganisha mapacha ambao walizaliwa miaka 2 iliyopita wakiwa wameshikana upande wa chini wa mgongo. Kote nchini sasa kuna furaha mpwito mpwito, furaha bashasha, manake hata rais wa taifa hili la Kenya, Rais Kenyatta, amepongeza madaktari hao na pia hospitali ya Kenyatta pamoja na kitivo cha masuala ya afya katika chuo kikuu cha Kenyatta. Kote nchini kuna furaha kwa sababu hata katibu mkuu mtendaji wa hospitali kuu ya Kenyatta Thomas Mutie amesema kwamba baada ya upasuaji huu, watoto hao watakuwa wanaishi wataishi maisha tofauti wakiwa wametengana. Kwako Okello.
Na je, Labani, ufanisi wa upasuaji huo unasawiri vipi hadhi ya matibabu katika taasisi za matibabu humu nchini?
Naam, Dennis Okello, tukio hili, upasuaji huu ambao umefanikiwa unaweka historia, unaingia katika mabuku ya historia kuwa Kenya kuwa taifa la kwanza kufanikisha upasuaji huu, na upasuaji huu unamithilishwa na kumfufua mfu. Kwa zungu wanasema sarcophagus surgery. Na ukiangalia ni kwamba ni madaktari takriban 58 waliofanikisha upasuaji huu, madaktari kutoka hospitali ya kitaifa ya Kenyatta pamoja na kitivo cha masuala ya afya katika chuo kikuu cha Nairobi. Na utaangalia kwamba hali hii inaleta hadhi kubwa sana, inaleta imani, inaongeza hadhi katika taifa hili la Kenya na mataifa ya Afrika, kwa sababu ni katika taifa hili la Kenya ambapo tukio hili limeandikishwa historia hii. Mataifa ya Afrika Mashariki kwa kweli yanaangalia sasa taifa hili pamoja na mataifa mengine katika eneo la Sahara. Shukran Okello,